Naam, na katika taarifa nyingine, shirika la Save the Elephant jijini Nairobi limetoa ripoti yake inayotuhumu China kuendeleza biashara haramu za pembe za ndovu licha ya serikali ya China kupiga marufuku uingizwaji wa pembe za ndovu nchini humo ili kudhibiti kushamiri kwa biashara hiyo. Ripoti hiyo ambayo utafiti wake ulifanywa na mwanamazingira Lucy Vigney na Esmond Martin, raia wa Marekani aliyeuawa jijini Nairobi mwezi Februari mwaka huu, imeonyesha jinsi wafanyabiashara kutoka China wanavyoingia Myanmar na kurejea na vifaa vilivyotengenezwa kwa kutumia pembe hizo. Pembe hizo hupitishwa kupitia mto Mekong nchini Myanmar na pembe ambazo hazijachongwa kutoka bara la Afrika huuzwa kwa dola 770 hadi dola 800 kwa kilo katika masoko ya Myanmar kabla ya kusafirishwa hadi China. Hubbah Abdi amefuatilia taarifa hii na kuandaa ripoti ifuatayo kutoka Nairobi.
Handsome document is, here we are.
Ripoti mpya ya kundi la uhifadhi wanyama la Save the Elephants inasema ongezeko la pembe za ndovu na biashara haramu ya
This handsome document.
Best, the small bracelets that are typical of the Myanmar style don't pose a threat to both Myanmar and to African elephants to have this called formerly Burma before it changed its name in 1989.
vifaa vilivyoundwa kwa pembe ya ndovu zinazoingia Uchina kutoka Myanmar imeongezeka kwa asilimia 63 katika miaka mitatu, huku asilimia 90 ya wanaonunua wakiwa ni raia wa Uchina wanaosafirisha hadi nyumbani.
And so we counted 5,279 ivory items in Mong La.
Ndiyo, tumehesabu pembe 5279 kwenye mji wa mpakani wa Mongla uliopo kati ya Myanmar na China, ambapo ni ongezeko la asilimia 63 ukilinganisha na mwaka 2013 na 2014.
Japo biashara ya pembe za ndovu na uwindaji haramu ni tatizo kuu nchini Myanmar, mwanamazingira Lucy Vina anasema nchi hiyo imeonekana kulegea katika kukabili biashara haramu ya pembe.
So you just recognize the difference in style, really, but the best way would be through. And I think one of the problems as you close down one, if you close down
Shida moja kuu ni iwapo utafunga masoko haramu kama walivyofanya serikali ya China, bado utapata vifaa hivyo vimeingia sokoni, na hivyo kupitia ushirikiano wa kila mtu kuna uwezekano wa kufunga masoko ya biashara haramu.
Idadi ya ndovu barani Afrika pia imeripotiwa kupungua hasa katika mataifa kama vile Tanzania na maeneo ya Afrika ya Kati kutokana na uwindaji haramu, huku taifa la Kenya likijizatiti katika kukabili uwindaji haramu ilipoteketeza pembe za ndovu na serikali ya Kenya kutoa onyo kali kwa watakaopatikana na pembe za ndovu au hata vifaru. Ripoti hii inajiri miezi 9 baada ya raia wa Marekani Esmond Martin kuuawa nchini Kenya, na alijulikana sana katika utafiti wake wa kufuatilia biashara haramu ya pembe za ndovu katika masoko ya bara Asia. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.